Ah, wewe ili jengo jipya unawekaje madirisha haya?
Pamoja na
Ni nani wewe alisema hivi?
kusema mtu wa kusema
Haya, nataka huyu fundi mpaka kufika jioni ya madirisha yote yatolewe haya.
toa sawa, haina shida.
Nyinyi hamwezi mkajenga jengo jipya afu mkatumia madirisha haya. Nani huyu aliyesema hivi? Na nilishapiga simu nikasema haya madirisha yasiwekwe.
Kusema
We cannot use the old windows kwenye jengo jipya.
sikujua sababu siku ile tulikuwa pamoja na
Ah, wewe ili jengo jipya unawekaje madirisha haya? Ni nani wewe alisema hivi?
kusema mtu wa kusema
Haya, nataka huyu fundi mpaka kufika jioni ya madirisha yote yatolewe haya.
toa sawa, haina shida.
Nyinyi hamwezi mkajenga jengo jipya afu mkatumia madirisha haya. Nani huyu aliyesema hivi? Na nilishapiga simu nikasema haya madirisha yasiwekwe.
Kusema
We cannot use the old windows kwenye jengo jipya. Nyinyi hata muonekano hamuone kwamba uko tofauti. Alafu mtu yuko very happy anafanya kitu ambacho hakieleweki.
Sisi tuambia kwa sababu sisi jengo tunashughulikia tu mashauri, sisi tunashughulikia tu kazi.
Hakuna habari ya kushughulikia watu wa halmashauri. Nilishasema haya madirisha hapa yasitumike.
Sawa.
Day one. Lakini nyinyi hamuoni kwamba madirisha haya ni makuukuu. Jengo hili ni jipya.
Sawa.
You cannot have even a look.
Natafuta mfundi tuambie.
Nilisema na nilimwambia engineer madirisha hayo yasirudishiwe hapa. Tunaweka grill hapa na tunakuja kuweka aluminium. Nyinyi hamuoni kwamba kuna utofauti hapa?
Na ndio hilo mheshimiwa, kwa sababu yeye mhandisi alikuwepo siku ile, lakini akaepa ndio hakujua.
Sasa nataka mpaka nikifika jioni haya madirisha yote yawe mpigwe chini.
Sawa.
Mtalala na huyo mhandisi mbele. Hamwezi kutufanyia kitu kama hiki hapa.
Haina shida.
Na mimi hapa nimetoa fedha ya nini? Ya mfuko wa jimbo, hela chungu nzima. Kwa hiyo hamwezi mkafanyika ujinga hapa, alafu na mimi nikawa naona. Haiwezekani iko kitu hata siku moja. Alafu napiga simu kabisa anasema jamani, hizo dirisha ambazo zimeondolewa kwenye hayo madarasa ya zamani msirudishie humo.
Labda shangaa kwa sababu alikuwepo.
Hata kwenye kanuni za ujenzi hiki kitu hakipo. Mzee wangu wewe ni nani?
Mimi mkuu wa shule.
Wewe ndio mkuu wa shule.
Ndio.
Nilizungumza nini siku ile kuhusiana na madirisha?
Ulisema tusiweke madirisha.
Kwa nini nimeweka haya?
Ni mhandisi sio sisi.
Kwa nini hamjaniambia? You have to inform me. Bwana, huku kile ulichoagiza sicho kinachofanyika. Kwa nini hamjaniambia? Haya, naomba namba wewe mhandisi. Muone kwamba ni kitu tofauti kusema kweli jamani. What kind of this thing you are doing here?
Inaendana na size ya ukuta.
Unanielewa ninachouliza?
Ndio maana nakwambia kwa ndio.
Umeiona hii rangi? Umeiona na hii? Sawa?
Ndio.
Unaziona hizi rangi?
Ndio.
Sawa?
Rangi mbili tofauti.
Aya, hii itoboke toboke hii, alafu iwe zita zina nini zinawiana.
Aha. Haziwezi. Haziwezi.
Sasa ninachokuuliza hapo umekielewa kwanza? Maana inawezekana hata ninachokuuliza hukielewi kama.
Ndio maana nikakuuliza kwa maana ya level au kumatch kwa maana ya ukuta endane na dirisha kwa maana ya aina ya dirisha.
Nimekwambiaje? Nakuja kupiga plaster hapa pote. Sawa? Ukuta huu nitaupiga rangi. Sawa? Alafu nakuja kuumechi sasa na lile dirisha uliloweka pale. Vitaendana?
Kwa aina ya dirisha hivi ndani.
Sasa wewe ulichofanya hapa kitu gani?
Unajua mheshimiwa, mwanzoni kabisa tulivyopanga hapa kwamba kwa sababu tulivyopanga kwa maana management pamoja na shuleni hapa.
Ulivyopanga na nani? Na nani? Wewe ndo technical person brother, tuachane kupotezea na muda hapa. Sawa?
Ni technical.
Nilipiga simu hapa several times nikasema hayo madirisha, umeelewa? Msiarudishie.
Ndo nakuja hapa.
Of which I know it kwamba hayatafanya nini?
Ndo nakuja hapa.
Hayata mechi. Sasa brother, mimi haya madirisha ikifika jioni leo sitaki kuyaona.
Ndo nilikuwa nakuja hapa.
Ah, usinieleze kitu chochote kingine, sawa? Ikifika jioni haya madirisha nakwenda bareni, yani nikirudi haya madirisha yote mwe mmeyatoa. Yaani hapa bora pabaki wazi kuliko kuweka haya matakataka.
Sawa sawa.
Yaani hatuwezi kujenga jengo zuri, umeshaelewa, tukatumia fedha ya serikali alafu mkachukua madirisha ya zamani mkaweka. It's not possible. Na katika kipindi hiki brother, it's not possible. Yaani haitafanyika hata siku moja. Na nilisema, nikazungumza, nikampigia simu mwenyekiti na hawa siku nilivyokuja hapa niliwaambia tafadhali kwenye component ya madirisha na milango tutafute vitu ambavyo ni similar, sawa? Of which ni vitu vipya. Yaani hatuwezi tukajenga jengo jipya, umeshaelewa? Alafu tukatumia
Vitu vya zamani.
sawa? Hayo mabati huko juu most of them yametoboka. Haya, mna plani gani?
Na mabati tumeyanunua ambayo tuta replace bado hajafika Bulwani.
Yako wapi?
Hajafika.
Bado hajafika.
Yako wapi?
Ilikuwa tu ya manunuzi kwa manunuzi.
Kwa hiyo siku hizo zote toka tunaanza kunini? Tunaanza kujenga hapa, you didn't know kwamba kutahitajika mabati.
Ah, tulijua.
Sasa kwa nini asinunuliwe mapema?
Yamecheleweshwa tu kwa
Brandering iko wapi?
banda litapiga.
Lini?
Watu tunasubiria mbao kwa Kanumba. Unajua shida naibu waziri ilivyo, kipindi tunaanza kuimplement hiki kitu tulikuwa hatuna fedha. Tukasema sasa tuliambiwa kuna wazabuni.
Kaka, nisikilize, nisikilize ndugu yangu, nisikilize.
Eh,
Sawa? Kwanza nyinyi mmewadisturb wazabuni, of which mimi sitaki kuingilia huko. Sawa? Tarehe 15 Januari imeingia milioni 67. Tarehe 15 Januari imeingia milioni 67 kutoka Marine Park.
67.
Umenielewa? Umenielewa? Mtakwenda kuchezea sehemu nyingine lakini sio hapa. Kwa hiyo ita mafundi wako, haya madirisha yote mnaondoa, sawa? Mnachonga koplo vizuri, zinawekwa hapa. Hapa patawekwa grili ndani na nje tutaweka madirisha ya aluminium. Na huo ndo msimamo wangu na utabaki kwa hivyo na hakuna mtu atakayebadilisha. Na nilishasema day one. Sawa baba? Ni afadhali mseme kwamba hamna hela tukaacha hivyo kuliko kuweka hizi takataka. Na hapa watu wote wameshuhudia, hata huyo mwalimu mkuu amesema haiko sawa sawa. Sawa ndugu yangu. Brandering nataka ianze haraka, hayo mabati yaje. Kawaida kazi zetu waga si tunaanzia top to bottom, si ndio tunapoanza? Sasa huwezi ukaanza kupiga plaster kule juu hujafunika, huwezi ukaweka gypsum kule juu hujafunika, haiwezekani kwa kitu. Sawa? Tusimamie hizi kazi brother, professionally, kazi yetu iwe nzuri. Kesho watu waje kutusifu. Hata tukiondoka tutakuwa tumeacha legacy. Mtu akifika hapa sema majengo haya yalijengwa kipindi gani? Ah, majengo haya yamejengwa kuanzia mwaka 2020.